God is good All the time.
All the time. God is good.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema.
Wacha tuamini na tuombe, tuanze ibada ya leo, tualike uwepo wake Mwenyezi Mungu, sababu kwa hakika hatuwezi bila uwepo wake, hatuwezi bila Roho wake Mtakatifu atutumie kadri na mapenzi yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante asubuhi ya leo Bwana kwa siku hii njema ambayo umeandaa, siku ambayo hatujaiona tena. Mungu wa neema, tunakushukuru kwa wema wako, sababu umekuwa mwema kwetu kwa wiki ambayo imepita. Mungu Baba wa mbinguni, umetulinda, ukatupa uhai, ukatupa kitu ya kukula, ukatupa mpaka mavazi, ukatupa hata nguvu ya kutoka mahali pale na kule. Baba wa mbinguni, si kwa kuwa tumekuwa wema, lakini imegharimu neema yako Baba wa mbinguni. Tuseme aje mbele zako Bwana, ila tukushukuru asubuhi ya leo. Baba wa mbinguni, tunaomba Mungu wa huruma na rehema, tusamehe dhambi zetu, tutakase, kubali dhabihu yetu ambayo tutakupa siku ya leo Mungu wetu, sababu tunakupenda Mungu wetu. Tunaalika uwepo wako, tunaalika Roho wako Baba wa mbinguni, ukatapakaa katika kanisa lako, ukanena na watu wako asubuhi ya leo Mungu wa neema. Tunakuomba tukiwa tumenyenyekea, Baba wa mbinguni, ukawa nasi, enenda nasi, tutumie wale tunataka kutumika Baba wa mbinguni, kadri na mapenzi yako Mungu wa neema. Chochote tutatoa mahali hapa, wacha tutoe kutoka na mapenzi yako Mungu wa neema. Asante Bwana, asante Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini asubuhi njema.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema.
Mafundisho ya Biblia ya siku ya leo, ikiwa ni siku ambayo ni siku ya wanaume, tunafurahi sana kwa kuwa kupewa hiyo jukumu ambao ya kuwahudumia mahali hapa. Kwa hivyo tunaomba Mungu atatusaidia na atatutumia kadri na mapenzi yake. Mafundisho ya Biblia ya siku ya leo ni ibada, na maada yake ni kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, hiyo ndiyo maada yake, lakini ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na andiko kuu itakuwa katika kitabu cha Yohana 4 kutoka mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Ninaomba mchungaji unisaidie tuenende na wewe ukubali kutumika kadri na vile Mungu atakavyo. Unisomee katika kitabu cha Yohana 4 kuanzia mstari wake 23 mpaka 24.